Naona tunayo muda mzuri.
I see we have plenty of time.
Leo ilikuwa ni siku ya amani sana.
Today was a really a peace day.
Ninayo furaha, sijui nianzie wapi niishie wapi.
I'm so happy, I don't know where to start or where to finish.
Ingawa tungekuwa na macho ya kuangalia furaha ya moyoni,
If we had the heart to see the happiness in the heart,
sijui tungeshuhudia kitu gani.
I don't know what we can testify.
Lakini kwa sababu Mungu ana makusudi yake,
Because God has his own purpose,
sijui nianzie wapi na niishie wapi.
I don't know where to start or to finish.
Sababu nyimbo za waimbaji
Because the song that the singer sang,
kwa kweli zilitosha.
it was really enough.
Zaidi wimbo ambao uliimba kwaya kubwa
And also when the big choir also sang,
imepatana na mahubiri yetu ya leo.
just touches on based on the topic of today.
Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord.
Na maana Mungu huwaga anapangilia mambo yake kimpangilio.
And that's why God's plan is stuff on time.
Na ndio maana yeye ni Mungu wa mipangilio.
And that's why he's a God of plan.
Amen.
Mambo yake huwa anayapanga kabla hajafikia.
He planned his stuff before they happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati nilisikia wimbo
So when I was hearing the song,
nikasema sasa hapa nitasema nini?
I said, what will I also say here now?
Ambayo ningesema tayari yashahubiriwa.
What I could have said, it's already been preached.
Lakini kwa sababu yaishapangwa tarudia tu.
Because it's already planned, I'll just repeat again.
Yule ambaye hakuelewa katika wimbo ataelewa katika mafundisho.
Whoever did not understand based on the song, you will understand through the teachings.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Sitakuwa tu mrefu sana, ila nitakusihi
I won't be long, but I'll just beg you,
unipe tu masikio kwa muda mfupi sana,
just give me your ears for a short time.
ili yale ambayo Mungu amekusudia tuchangie leo iwe ni faida kwetu sisi sote.
Because what God wanted us to share today should have benefit in our life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini jana katika maombi
But yesterday, our prayer service,
kuna wimbo ulinigusa sana.
there was a song that really touched me.
Na huo wimbo ningependelea kwamba tuimbe tena.
And I would really like that song to be sung again.
Tuendeleze furaha tena katika nyimbo.
To continue the joy again in the house of God.
Nafikiri aliyekuwa anaongoza nyimbo angesimama tu tena.
I think the one who was leading the songs yesterday can stand up.
Huu wimbo tena tuongoze katika huu wimbo.
Lead us with this song.
Ni wimbo wa 143.
130, 43.
140
143.
43.
143.
Cantic song 143.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusaidiane. Si unajua wimbo ukikuja hivi ni wakundi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Usikae, tunaona furaha iko kwetu sisi wote. Ni nyimbo ya watu wote. Heri halisi Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri akili yote ni heri, roho na moyo vimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu,
Tosha.
Hallelujah.
Wewe Mungu ambaye uko juu ya mambo yote.
Amen.
Hakuna mwingine Baba ambaye tuisha muona aliye na upendo kama wako.
Oh, hallelujah.
Hakuna mwingine aliyesimama akajitoa maisha yake kama jinsi ulivyomtoa mwanao pekee.
Amen.
Ni wewe tu Jehova ambaye mwenye nguvu na mwenye uweza. Leo tuko machoni pako Papa, hatuna lolote, sisi si kitu machoni pako, lakini kwa sababu ulikusudia tuwepo mahali hapa kwa sababu ya kukuabudu Mungu, acha makusudi yako yaonekane mahali hapa.
Amen. Amen.
Achilia neema yako na upako katika wana wako Yesu.
Amen.
Tunastahili kuabudiwa Yesu, tunastahili kuabudiwa.
Nastahili Yesu.
Acha makusudi yako itendeke Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yale ambayo umeyakusudia Mungu yatujenge kiroho kama kimwili.
Amen. Amen.
Mapenzi yako yafanyike mahali hapa.
Amen.
Utupe nguvu na ujasiri kwa ajili ya neno lako Yesu.
Amen. Amen.
Utuvike nguvu, utuondolee woga na mashaka, utuvike imani iliyo sahihi Yesu.
Amen. Amen.
Asante Baba kwa sababu unatosha. Hakuna mwingine tutamwabudu isipokuwa wewe. Wewe Mungu unatosha katika maisha yetu. Nguvu ziwe pamoja nasi Yesu. Unastahili Bwana. Amani yako uliyotupa ni kwa ajili ya mateso uliyoyapata msalabani.
Ndio.
Ni kwa ajili ya mateso ulikubali kuteseka.
Oh, yes.
Hakuna mwingine ambaye aliitika wakati ule Mungu anauliza ni nani nitakayemtuma, ukasema nitume mimi. Maana watu wote walikaa kimya, wamalaika wote walikaa kimya dakika hiyo, lakini wewe ukajitoa ukasema nitume mimi. Amani uliyotupa uliitesekea, lakini bado tunainyanyasa amani hiyo, bado hatuitendei haki amani ambayo ilitesekea kwa ajili yetu.
Amen. Oh, yes.
Utuhurumie Bwana kwa sababu hatuna lolote. Asante Mungu kwa sababu unastahili.
Hallelujah.
Acha mkono wako wa neema uwe pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Ya acha nimshukuru Mungu kwa kuwa amenipa muda huu,
Let me thank God first, because He has given me this time,
naye ndiye amenipa uwezo
and He has given me this ability to have peace,
na kuwa na amani kwa kusimama machoni penu, kwa sababu hangekuwa yeye labda tungekuwa na mambo mengine ambayo tungeyaongelea, lakini kwa sababu ya neema yake ametuwezesha sisi sote.
to stand here in front of you. Because if it was not for Him, maybe we could have some stuff to talk about. Because of His grace, He has made us here like this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia nishukuru wazee wetu au viongozi wa kanisa
And also just like to thank church leaders
ambao wamenipa imani hii,
who has given me this faith.
wakaniamini,
They believe in me,
wakanipa nafasi hii
and they gave me this opportunity,
ambayo nilikuwa naitamani
which I really wanted this opportunity
kusimama mbele ya wana wa Mungu
to stand in front of God's children
Amen.
na kutoa lile ambalo aliandaa.
and give what He prepared.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Pia acha nimshukuru mke wangu mama watoto
And I also want to thank my wife that
Amen.
kwa kunikubalia kunipa nafasi hii,
Amen.
give me this place.
kwa sababu hangekubali labda singeweza kusimama hapa,
Because if she's not agree, maybe I could not be here today.
Amen.
lakini kwa sababu moyo wake ulikuwa na amani, ndio maana nimesimama hapa.
Because the house was at peace, and that's why I'm here today, standing here.
Bwana mbariki sana.
May God bless her.
Amen. Amen. Amen.
Pia nitamshukuru Mungu,
And also thank God,
ninaye mdogo wangu ambaye yuko South Africa.
I have my younger brother who's in South Africa.
Tulikuwa kama miaka 4 au 5 tulikuwa hatuongei.
We're like 4 years or 5 years. We were not communicating.
Mdogo wangu kabisa wa tumbo moja, baba mmoja,
Yeah, my younger brother from the same mother, same mother, same father.
lakini tulikuwa hatuongei.
But we were not communicating.
Wakati mmoja, wakati nilikuwa Tanzania,
So when I was in Tanzania,
huyu mama watoto niliyopewa na Mungu
the wife that God gave me,
aliniwasha moto kwa sababu ya hao wadogo zangu.
she started telling me about my younger brothers, my siblings.
Wazazi wetu waliwahi kupotea kuwa na amani ya Mungu moyoni,
When you have God's peace in you,
kila kitu kitakuja kwa amani.
Amen.
everything will come at peace.
Na unapokaa kimya, Mungu anakutetea kwa ile kimya.
And when you sit silence, and then God will defend you.
Amen.
Kwa sababu kimya chako
Because your silence
wewe kitakufanya utambue adui Kimya chako wewe kitakufanya ujue anayekuteta.
will make you to understand your enemy. Your silence will make you to know the person that is insulting you.
Hata mtoto wako atakuteta kwa sababu ya kimya chako, kwa sababu ya amani uliyo nayo.
Even the child will insult you because of your insult, gossip, because of the peace you have.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Huruma.
Amani ni kitu cha lazima sana.
Peace is something that we must have.
Sisi kama Wakristo
Us as Christians,
lazima tutafute amani bila kuchagua rangi ya mtu,
we need to look for peace without choosing, without discrimination, without choosing a nation, without looking up how people are, all their life.
bila kuchagua kabila ya mtu, bila kuchagua hali ya mtu, bila maisha yake kuichunguza. Tutafute amani ili Mungu mwenyewe atafanya makusudi yako juu ya ile amani.
Let's look for peace so that God himself will do whatever he wants.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Acha tufungue maandiko yetu
Let's open our scriptures
katika kitabu cha Danieli.
and the book of Daniel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mtanisamehe kidogo, niko napenda tuanzie juu kidogo ili tuelewe.
Oh, you just forgive me a bit. Just want to start from the beginning so we can all understand.
Daniel 3.
Mwache nianzie hapa mwanzo.
Let me start from the beginning, verse 1.
Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye kimo mita 28 na upana mita 3. Aliisimamisha katika sehemu tambarare ya Dura mkoani Babiloni. Kisha mfalme akaamuru waliwali, wasimamizi wa sanamu ya dhahabu aliyosimamisha mfalme Nebukadneza, na yoyote ambaye hatainama chini na kuiabudu atatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Kwa hiyo watu wote mara mara waliposikia sauti za baragumu, filimbi, kinumbi, zeze, saturi, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, walianguka kifudifudi na kuabudu. Asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amina.
Nebukadneza
King Nebuchadnezzar,
alikuwa ni mfalme,
he was a king,
lakini alikuwa hana matumaini.
but he had no hope.
Alikuwa anajua ni yeye tu katika ulimwengu.
He just know I am the only person in the whole world.
Alijiaminia kwa kila namna.
He believed in himself for whatever he did.
Akaenda vamia mzee wa kanisa katika ligoti,
Then he went and just started head of a church.
akamkuta yuko na amani ya kimungu ndani mwake,
He met him with peace of God in him.
Amina.
hakutikisika.
He did not shake.
Lakini sikiliza,
But listen,
ole wake mtu ambaye anasema kwamba aliye na mali anamaliza kila kitu,
it's dangerous for those who are saying that I have money, so everything is done for me.
aliye na kazi anamaliza kila kitu,
So the one who has a work has finished everything.
aliye na cheo anamaliza kila kitu.
Someone with a higher position is complete.
Ole wake sana.
It's really
So,
sorry for them. Sorry for them.
Niligundua baada ya maandiko ya kwamba
I discovered after reading the scriptures that peace
amani inaweza kila kitu,
can uncover everything.
Amen. Amen.
Amena.
iko juu ya kila kitu.
Amen.
On top of everything.
Amen.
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 A silence,
Ukimya una faida.
it's a benefit, has benefits.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Huyu mfalme alijua yeye ashamaliza, dunia ni yake.
So this king thought that he was complete. The world is his.
Akaambia Meshaki, Abednego
And it was Meshach, Shadrach, and Abednego, and also Daniel,
na Daniel ya kwamba Mungu gani atakayewaokoa katika mikono yangu mimi?
which God is going to save you from my hand.
Aliamini ya kwamba ni yeye, hakuwa na matumaini ya kwamba kuna mtu mwingine.
He thought I was the only one. He had no hopes that there was another person.
Kumbe kuna watu wengine ambao wanapokaa kwenye shida wanasegamia kitu cha potee huku nyuma.
Which means that other people, so when they're in trouble, challenges, they are just leaning on something behind them.
Hata wewe kuja na upepo unakuta kitu cha potee kina miguu ya kushimika,
Even if you come with a high wind, and you see there's a sofa bed there,
Sofa.
ile amani haitoki, ile amani haitikisiki,
the peace does not rule. The peace can't be shaken.
Amen.
ile amani haidanganyiki, inasimama jinsi ilivyosimama.
The peace can't be lied to. It just stands firm.
Hata kimya chake kinakaa kimetulia.
Even its silence just sits quietly.
Amen.
Amen.
Abednego na Meshaki
And Abednego and Meshach,
na Daniel hawakutikisika waliposikia maamuzi ya mfalme.
and also Daniel, they were not shaken when they heard the announcement of the king.
Wakati mfalme alipanga kwamba ambaye hatashuhudia hii sanamu
And when the king planned that whoever who won't worship this statue,
watatupwa katika tanuru.
they will be thrown in the flaming furnace.
Uisikie hivyo, kwa sababu hatukuiona mimi na wewe.
Just hear that way. Because we don't see that flaming furnace ourselves.
Lakini Biblia inakuambia kwamba ile tanuru ya moto iliongezwa mara 7.
But the Bible tells you that flaming furnace, it was increased 7 times.
Ule moto uliongezwa mara 7.
The fire that was increased 7 times.
Akasema kwa sababu nyinyi mlikataa kulishuhudia hii sanamu, lazima mdumbukizwe mule.
And said, because you reject to worship me, this statue, you be thrown in the flaming furnace.
Mfalme akajiamini,
And the king believed in himself.
akajiamini katika utawala, mamlaka aliyo nayo.
He had faith in the leadership he had.
Ndio maana mamlaka hii kila wakati
And that's why this authority we have
huwa yanatupeleka katika njia zingine sio.
take us to other that pathway that is not right.
Mamlaka ni mabaya sana.
So authority is really bad.
Ndio maana mchungaji wetu hapa kila wakati anatuambia kwamba tusipende madaraka, yana hasara yake na faida yake.
And that's why Pastor told us we should not have 12 positions. They have their benefits and also their disadvantage.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Praise the Lord.
Mamlaka yana hasara zake sana.
For you 12 powers is some consequences.
Mfalme aliharibika,
The king was shamed.
akakosa thamani.
And he had no value anymore.
Fikiria wakuu wa mkoa walikuwa pale,
Now listen to
mkoa state,
State.
states.
wasomi walikuwa pale,
And then all the educated person were there.
wajaji walikuwa pale, watu wa madegre na madegre wote walikuwa pale,
And the judges also were there. And people with degrees and degrees were there.
Amen.
waheshimiwa wakubwa walikuwa pale.
People who were highly respected were there.
Sasa mfalme alipokuwa anawaangalia, anapeperusha macho, anaona ya kwamba wale wote wako chini ya miguu yake.
And then when the king was looking at them, and then when he's looking at his eyes, and he said, all of those are under his feet, and there's no anyone that can be on top of me.
Anasema hakuna mwingine anaweza kuwa juu yake.
Amen.
Sikia madaraka.
Now listen, when you have power,
Unapopewa madaraka,
when you're given a position of power, don't say you are finished.
usiseme ya kwamba umemaliza. Unapopata maisha ya pesa, usiseme umemaliza.
When you get the living of wealth, don't think you are complete.
Amen.
Wakati wa Mungu upo.
God's time is still there.
Mfalme akaamuru
And then the king announced,
mwatafute wale wenye nguvu, wale wajeshi wenye nguvu,
we should look for those soldiers who are of strength,
wale mabomba wale.
those big soldiers.
Wakikamata mtu wanamnyanyua kama pepa.
When they take someone, they just carry them like a paper.
Ndio mlitafutie wale, wawakamate hawa vijana ambao wanajiinua.
They look for those people so that they can catch these boys that they think they are higher.
Mfalme hakujua kwamba wana mizizi,
The king, they know that those boys had
hakujua Wale watu Biblia inasema kwamba
The Bible says
hawakusema chochote, walikuwa kimya, wala hawakugombana na wanajeshi.
they did not say anything. They were just quiet. And they did not even fight with those soldiers.
Waliwabeba kama mwanakondoo
They took them like sheep.
wote watatu wakiwa wamenyenyekea.
Both three. They were just like sheep.
Kumbe kunyenyekea kwao na kimya kwao, kimya walichokuwa nacho, kumbe walikuwa wanajua kwamba wanasegamia nini.
So for them to be humble and their silence they had, and that's why they knew what we were leaning on.
Walikuwa wanastarehe
Amen.
They were just relaxing.
Amen.
kwenye pingu, wanastarehe kwenye pingu, wanastarehe.
They were relaxing. They were relaxing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata na sisi lazima tuwe na imani kama hiyo.
Even us, we need to have that kind of faith.
Wakati tunaona kwamba amani imetoweka, jaribu kutafuta amani.
Whenever we see our peace is removed,
Amen.
try to look for peace.
Amen.
Jaribu kuamini ya kwamba kuna kitu ambacho unasegamia.
Try to believe that there's something you are leaning on.
Amini ya kwamba kuna kitu unajivunia.
Just believe that there's something that you are proud of.
Amini ya kwamba kuna kitu kinakulinda ambacho kiko juu ya mambo yote.
Just believe that there's something protecting you that is even more higher than everything else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Walikuja kuwachukua wa vijana
They came and took those youths
wakawapeleka wakiwa wanyenyekevu,
and they took them. They were humble
Mm.
wakiwa na amani moyoni, wakaenda wakawatupa ndani ya tanuru ya moto
and they had peace, and they threw them in the flaming furnace.
bila kusema chochote.
They did not say a word.
Unanikumbusha wimbo ambao uliimbwa
You remind me of a song that was sung.
ya kwamba kuchunga ulimi,
That to protect your tongue,
kuchunga ulimi wako ni kitu kia amani sana,
to protect your tongue, it's a really peace thing.
Amen. Amen.
The thing that brings peace.
Amen. Mm.
kitu kia amani sana,
The thing that brings peace.
Amen.
kwa sababu ulimi unaweza ukabomoa,
Mm.
Because your tongue can destroy
unaweza ukatenganisha mme na mke,
and can separate a husband
Ndiyo.
unaweza ukatenganisha mtoto na baba, unaweza ukatenganisha mchungaji na waamini, mpaka ukakuta amani imekatika, ukakuta wale watu hawasemeshani tena kwa sababu ya ulimi
and a wife, can separate a child and a parent, can separate a pastor and the believers, and then you see there is no peace anymore. And then you see those people are not in communicating. They're not communicating.
Mm.
That's because of the tongue.
kuongea, kuongea.
Just to speak. To speak.
Lakini acha nikwambie leo, tujifunze kukaa kimya.
But let me tell you something today. Let's learn how to stay silent.
Kimya chetu tutapata mafanikio.
Our silence will get success.
Amen.
Bwana Yesu abarikiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu abarikiwe sana.
Praise the Lord.
Vijana wakadumbukizwa ndani ya shimo.
And those youth were thrown into the flaming furnace.
Mfalme akajua kwamba hawa tayari imeisha,
And the king knew that, these people already finished.
imeisha, hawa wameteketea,
It's finished. They already died.
Mm.
hawana lao, hawana chochote, kwa sababu hamna anayeweza kuwatoa mle ndani.
They have no any place. They have nothing. Because there's no anyone who's able to move them from there.
Akabaki na amani.
And then he stayed at peace, the king.
Lakini acha nikwambie, mfalme alipoambiwa habari ya kwamba mfalme, mbona mle ndani mna watu wanne?
But let me tell you one thing. And when the king was told the story that, oh, a king, inside there we are seeing four people.
Mfalme akasimama,
And the king stood, and he stood, and he went there, and went there.
akasimama, akaenda, akaenda, akaenda kwenda kuchungulia, akakuta mzee wa kanisa ligoti limepona.
So when he just take a look, you see the church the knees is healed.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akawakuta ligoti limepona, wale watu wamekuwa wanne, wote wako mle ndani, tena nyuso zao ziko nzuri.
You saw the knees were healed. Those people were four now. People that were there were just four. And they were shining.
Akajiuliza, je, ule moto ulikuwa unafanya nini?
He said, what was that fire doing there?
Lakini acha nikwambie, wale watu ambao walichukuliwa kwenda kuwatupia ndani ya tanuru ya moto, wale ile mishale ya moto ile
Let me tell you one thing. Those people that were taken to throw them in the flaming furnace, those
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
ilikuwa inatoka ndani ya shimo ikawateketeza wote,
flaming furnace, it killed all of them.
Ikateketeza wote wote wote.
wakaaibika, wakaaibika.
They all got ashamed. They all got ashamed.
Mfalme akaaibika, akaona hana valere katika ulimwengu huu.
And the king got ashamed too. He said, I have no value anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Amen. Amen.
Unafikiri aliumia aje mfalme?
Amen.
What do you think? How helpful did he get?
Mfalme aliumia aje?
The king got ashamed.
Shetani alipigwa magoli.
Alipata magoli.
Alipigwa magoli.
Alipata magoli.
Shetani alipigwa magoli.
Alipata magoli.
Alipigwa magoli.
Alipata magoli.
Alipigwa magoli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Shetani akaaibika
Satan was ashamed.
Akaaibika vya kutosha.
Ashamed enough.
Ambavyo huwezi kuamini.
You can't even believe.
Ndivyo na sisi wanadamu tulivyo.
And that's how us human beings are.
Wakati mtu anakukusudia mabaya, wakati mtu amekupangia mabaya, usikate tamaa haraka haraka.
When someone's thinking badly about you, when someone's planning bad things about you, don't give up quickly.
Wewe jiamini kwa kile ambacho unacho, maana mtetezi wetu yupo saa yote, yuko na sisi.
Believe in yourself whatever you have, because our defender is there. He has with us every single time, he's with us.
Jiaminie tu, Mungu atakuokoa, hatakuachilia.
And you just believe God will save you. He won't leave you alone.
Maandiko yanasema hawezi akakuachilia, hawezi akakuachilia, yuko pamoja nasi hata kama tukiwa maskini, lakini amani ya Mungu iko ndani mwetu, kila kitu kitakuwa sawa.
The scripture says he won't leave you. He will never leave you. He is with us. Even if you're poor, but God's peace is in us. Everything will be fine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapoona kwamba mambo hayaendeki na adui yako, muendee, muulize, ndugu yangu, una nini?
When I see things are not going well, your enemy, go to your enemy. Ask my beloved, what's going on?
Nini na mimi?
Me, what's wrong with me?
Unataka nini?
What do you want?
Ukijua hana kitu na kuna kitu anahitaji, mpatie.
And when you know they have nothing, and they need something, give them.
Amen.
Atabaki na majuto ndani mwake.
Amen.
And if this
Amen.
Huyu mtu namchukia, kwa nini ananifanyia hivi?
thing with regrets, I hate this person. Why is he doing this to me?
Kwa nini ananifanyia hivi?
Why is he doing this to me?
Wewe una create amani kwake kusudi yale yote yaishe.
You are creating peace to them to just remove all
Ndiyo.
Ule ukimya wako utageuka kuwa faraja kwake.
those stuff to be finished. So your silence will turn into
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
encouragement.
Amen.
Siwe wenye hasira, sababu Mungu mtetezi wetu
Let's not be people with anger and anger. Because God, our defender, never anger, is never angry with us.
hanaga hasira na sisi. Ni Mungu mwenye amani,
Amen.
He's God of peace.
Mungu mwenye amani,
God of peace.
Amen.
Mungu mwenye amani.
He's God of peace.
Amen.
Na tukiitaka amani yake lazima tuipate.
And when we know we want his peace, we will find it.
Amen.
Mfalme akaaibika mbele ya watu,
And the king got ashamed in front of people.
aliaibika isiyo ya kawaida.
He got ashamed, which was not normal.
Some kidogo wa Filipi
Now let's read the book of Philippians,
4:4 mpaka 5.
chapter 4, verse 4 up to 5.
Ujulikane kwa watu wote.
Amen.
Bwana yu karibu. Amen.
Amen. Upole ni nini?
What is gentleness?
Au tunaweza tukasema upole upole sio kuwa hivi tu.
It. Gentleness is to be like this.
Ndio upole.
Is this gentleness?
Hapana.
Upole ni matendo mazuri.
Gentleness is good deeds.
Ndio.
Mm.
Wakati tunapokuwa na matendo mazuri, tutakuwa msaada kwa wengine.
When we have good deeds, we will be a help to others.
Amen.
Tunapokuwa na matendo mazuri, matendo yenye amani, tunaongea kwa upole na wale wengine ambao bado hawajamjua Mungu, tutakuwa vivutio kwao.
When we do good deeds, and the deeds that bring peace, we are speaking in gentleness, and those that don't know Jesus Christ, it will be a blessing to them.
Lakini inaweza ikawa ole kwa wewe Mkristo ambaye maneno yako, kuongea kwako bado kuna wakatisha wengine tamaa.
But it must be sorry for us, for you as a Christian, who your words or the way you speak, still make people hurt.
Ni ole sana.
It's really sorry for you.
Mfalme kuongea kwake alizani amewakatisha tamaa wakina Danieli, kumbe amewaongezea safari, safari ya mafanikio.
The way the king was speaking, he thought that he has made them give up. But he has just increased their journey, the journey of success.
Danieli akawa apata mafanikio kwa sababu ya mateso aliyopata kwa mfalme.
They went there and get more success. Because of the suffering they got from the king.
Amen.
Aliongezewa mafanikio.
They got increased up, they got more successful.
Nikatambua ya kwamba unapopita kwenye shida, manake kuna mafanikio Mungu anakuandalia.
Now I discovered that when you're going through temptation, which means there's success in front where God is preparing for you.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mafanikio Mungu anakuandalia.
There's success that God is preparing for you.
Unapoona kwamba vitu haviendeki, kaa na amani, kaa kimya.
When you see that things are not going well, just be at peace. Just peace, be in silence.
Kuna mafanikio Mungu anakuandalia, na wakati atafika, wakati atafika, utayaona kwa macho ya nyama ya kwamba tayari sasa amefika.
There is success that God is preparing for you. And when that day arrives, when that day arrives, you will see it with your naked eyes that the success has arrived.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka niwapatie kwa mfano kadogo tu.
Just want to give you one example.
Wakati mmoja tulikuwa Zimbabwe,
One day in Zimbabwe,
nikaona Ulaya imekataa kabisa.
and I see that overseas, God, it's not coming.
Kamwambia Mungu alinipa akili.
So God have given me a brain.
Kamwambia mke wangu, najua
I told my wife,
Tulienda Kongo hatukuteseka
We went Congo, we did not suffer because of God's grace.
sababu ya neema ya Mungu. Na tayari tuisha kama kambini sana.
And then we have just lived in
Miaka 13 Tanzania, hapa Zimbabwe tena 13.
13. And now
Mimi nachoka.
I'm tired.
Nikamwambia mke wangu nikienda South Africa mimi sirudi kambini.
And I told my wife, if I go to South Africa, I will live in
Kambini camp.
camp.
Refugee camp.
Ninachoka.
I'm tired.
Nikienda mimi napitiliza.
When I go, I'll just go straight.
Wewe utanifuata na watoto.
You will just follow me with the children.
Mimi nikienda South Africa naenda kutafuta ni mtaji.
So when I go to South Africa, I was just looking for
Wakisi Mungu alitafuta, alinipa akili ya kutafuta.
capital. So God gave me the plan to look, and I believe that I will be success.
Ninaamini tu tutafanikiwa. Akasema ndio mpango huo unao.
So that's the plan you have.
Basi kama ni hivyo sawa.
So it's okay. If it's that way, then it's fine.
Ninaanza panga panga tu.
Then I start planning my stuff.
Ninaanza jiandaa tu.
So I'm start preparing myself.
Jina inatoka.
The name came. I got a call.
Sikia jinsi Mungu anafanya.
Now see what God do stuff.
Wakati unapotaka kata tamaa, wakati unafika mwisho, unasema kwamba mimi hapa hakuna langu, ndipo pale naye Mungu anatenda.
So the time that you're about to give up, the time that you arrive at the end, so no, now there's no more thing here. And that's where God does stuff.
Baraka zako unaziona.
And that's where you see your blessing.
Neema ya Mungu inashuka.
And then God's grace comes down.
Ndipo nakumbuka kwamba kumbe alikuwa ananisikia
And that's what you remember.
Amen.
So he was hearing my prayers.
wakati nilikuwa namuomba, hakuwa najibu.
When I was praying to him, he was not answering.
Kumbe alikuwa anakaa tu kimya, lakini masikio yake ilikuwa inasikia.
So he was just silent. But his ears were hearing what I was praying for.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Hata tenda kwa ile wakati wewe unakusudia kutendea.
He won't do the deed when you just want to do it.
Ana muda wake ambao atatenda.
He has his time that will complete that deed.
Ile wakati ukifika, ndipo sasa anatenda.
When the time arrives, that's when he will do what he wants you to do.
Lakini jua wakati Mungu anatenda, hata ulikuwa unasirika, unasikia kutabasamu.
Just know when God do something, even if you are angry, you feel like smiling.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unasikia kufarijika.
Now you feel encouraged.
Daniel 3:28.
Daniel chapter 3 verse
Yeah.
28.
Uza ikawa maneno ya baraka, akaigeuza ikawa maneno ya faraja.
He changed them. Now it became the word of blessing. Now he changed them. It became the word of encouragement.
Sikia sasa kisa anasema.
Now listen to what he said.
Tuendelee ndugu.
Continue.
Nasema hivi, anaanza tena, barikiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego aliyetuma malaika yake na kuponyesha watumishi wake ambao walimwamini na kugeuza neno la mfalme, na wametoa miili yao ili wasitumikie wala kuabudu la watu, taifa na lugha, watakaosema neno lolote lisipopasa juu ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa kuwa jalala, kwa sababu hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa ya namna hii.
Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Atakayesema neno mbaya kwa sababu ya watu hawa,
Someone who said bad words because of these people,
kwa sababu ya watu hawa wenye amani, watu wenye baraka, watu wenye upako wa Mungu, watu wenye kutulia, watu wasiokuwa na pupa, watu wenye kunyamaza, atakaye thubutu kusema neno mbaya, wewe
because of these people who have faith, people with blessings, people with God's glory, people who are just humble, people who has no rush, people who are just quiet. Whoever will say bad words because of these people, you,
Ndio. Ndio.
nitakungola viungo kimoja kimoja,
I will just move one of your organ one by one.
kimoja kimoja.
Ndivyo alivyo Mungu wetu.
One by one.
Ndio. Ndivyo alivyo Mungu wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mfalme aliamini.
The king believed.
Aliamini. Amen.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Forgive us.
Alipata injili koka.
Mfalme alikubali,
The king accepted.
Amen.
Naona maneno aliyokuwa anayaongea kwa wale watu, maneno aliyokuwa anayaongea kwa watumishi wa Mungu, akaona hayana faida,
So that the word I was saying toward those people, the word I was saying against those people, so that it has no meaning.
aliaibika vya kutosha.
He got ashamed a lot.
Eti na nyumba zenu, wewe ambaye unasema vibaya kwa sababu ya watumishi wa Mungu, itateketezwa.
So even your houses, you are saying bad things about servants of God, will be destroyed.
Ndio.
Zile nyumba zikiteketezwa, watoto wako wao watakaa wapi?
If those houses be destroyed, where will your kids
Hakuna mtu pale. Hakuna mtu.
Wake zao watakaa wapi?
be?
Hakuna mtu hapo.
Where will the kids sleep? No, nowhere.
Wameangamizwa wote.
They will all be destroyed.
Acha tuachie hapo.
Let's just finish here.
Lakini alikuwa kingali mengi.
But there was still a lot.
Angalia hii pepa sijaifikisha hata katikati.
When you see this paper, I'm even arrived in the middle.
Amen.
I just finished there.
Angalia sasa huku nyuma.
Now look at the back.
Amen.
Bwana tuhurumie sana.
May God help
Nakumbuka wakati mmoja mtumishi Erika alisema kwamba unapopewa huduma
I remember one day when Evangelist Eric said, when you are being given a ministry,
Amen.
unasoma Biblia sana.
you are reading a lot of Bible.
Na mimi nilijitahidi, lakini
And I tried my best. But
Amen.
the time rejects Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu nataka tu tumalize nacho ni kwamba unapokuwa Mkristo ujifunze kuwa na amani na kila mtu.
But the thing I want to end with is that when you're a Christian, learn how to be at peace with everyone.
Maneno yako yasikatishe mwingine tamaa.
Your words should not make someone give up.
Maana katika huduma tuliyo nayo kila mtu na huduma yake.
Because in this ministry that we have, every single person has their own ministry.
Mungu akakufanya wewe uwe mchungaji, Mungu akanifanya mimi niwe shemasi, Mungu akamfanya mwingine kuwa Mkristo kawaida.
God can make you to be a pastor. God made me to be an usher. God made the other person to be a normal Christian.
Ile naye ni huduma yake alipewa na Mungu.
That also is the ministry that we was given.
Kwa hiyo sije ukamdharau yule na ile huduma yake, kwa sababu wewe tu ni askofu.
So don't look down on them and that ministry because you are a askofu.
Amen.
Mungu atakuaibisha.
Ndiyo, ndiyo.
May God shame you.
Ni kweli. Amen. Amen, mtumishi wa Mungu.
Kama hata kuaibisha leo, kama hata kuaibisha ile siku, lakini siku Mungu amepangilia ikifika, utaaibika.
If you want to shame you today, if he won't make you ashamed on that day, but the day that God has made, you will be ashamed.
Amen. Amen.
Kwa hiyo maneno yetu yawe maneno ya amani kila wakati, yawe maneno ya amani, yawe maneno ya kuleta faraja.
So our words should be words of peace. Every single day. Should be words that bring encouragement.
Wewe na mume wako, wewe na mke wako, tuwe na maneno ya kuleta faraja ndani ya nyumba.
You and your husband, you and your wife, we should have words to bring encouragement in the house.
Bwana ibariki neno lake. Amen.
May God bless His word. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, kusema kweli ni baraka. Kusema kweli ni baraka. Kwa sababu sote tumeshiba, saa hii hakuna cha kuongeza. Yeah, hakuna cha kuongeza. Yeah, kwa hiyo nisije nikaharibu mapishi. Unaona mpaka mapishi kuna baki na mengine, bado nafasi iko baba yangu. Ya, ni vile tu nataka watu waheshimu muda. Ukiona karatasi imeanguka hapa, tunaheshimu muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni nani ni nani, karatasi ikianguka hapa tunaheshimu nini? Muda. Yeah, pia Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mwandishi na Mungu akubariki.